Injili sio kufundisha mahistoire za maisha yako. Injili sio kusema mambo unayoyataka mbele za watu. Injili ina malengo ya kumsaidia mtu kumjua Mungu, namna jinsi tulivyopotea katika zambi na namna jinsi Mungu alivyo tuokoa kwa damu ya Yesu. Wapendwa watumishi wa Mungu, mwache ile maneno ya kukuwa na shinda mnafundisha watu mafundisho yasiyo na uzima, mamifano zenu ambazo haziambatane hata fasi moja na neno la Mungu. Na wengine wanapana shuhuda za gisi waliacha uchawi kanisani. Kwa sehemu moja sio vizuri, kwa sehemu nyingine ni vizuri, lakini kama haisindikizwe au haiko apuye na habari njema, baada ya kukusikiliza watu wanaokopa shetani au wanapokea nguvu za Mungu. Kama haishie kwenye kuwahimiza watu kumpenda Mungu, inakuwa haisaidie kitu. Bwana wabariki sana mkiweza kujua kwamba Yesu Kristo ni pastere wa wapasteur, ndio mwenye anapeze si réellement tunatumika kazi mzuri. Yeye njoo analeta buku lake, anatukote kulingana na injili yake, kwa sababu alisema atakaporudi mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Lazima tufundishe imani inayookoa, imani inayobadilisha maisha ya watu na kuwafikisha kwenye mikono ya Mungu. Sera le plus malheureux du monde, le pasteur mwenye bakristo yake habataonaka Mungu naye peke, wala hata akimuona na watu wa kanisa lake hawafike, atakuwa le plus malheureux. Tuombe Mungu sana atusaidie, turudie ku authenticité ya neno la Mungu, tukifundisha dhambi, wokovu, na tuweze kufundisha juu ya uzima wa milele. Tukifundisha yale mambo matatu na mengine ya kukomalisha Wakristo, ikigusa hasa tabia zao, ikigusa maisha yetu nje ya dini, ikigusa namna gisi tutaishi katikati ya watu, kazini, sokoni, itakuwa iko vizuri sana. Bwana aweze kuwainua na kuwainulia vipawa. Mungu awabariki sana. Lakini pia tusisegemee sana kila siku sadaka. Mtu akishaokoka anatoaka, lakini sio kila mara, sio kila mara, sio njoo ujumbe sasa ya neno la Mungu lenyewe. Mafanikio sio injili ile. Yesu hakukuja kutupatia vitu vya mwilini kwanza, alituletea vipawa vya rohoni, wokovu, kuondoa hukumu ya Mungu kwetu na kutuweka katika pendo la mwana wake. Aliweza kutupatia nafasi tuliyoipoteza, akairudisha tuliyoipoteza kwenye bustani ya Edeni, akaturudishia hayo katika kumwamini. Ile heshima tuliyo nayo ndani ya Kristo ni ile kuturudishia heshima tuliyoipoteza kwenye bustani ya Edeni. Mali inakuwa sasa ni nyongezo baada ya kuamini Kristo. Tusiifanye kama yenyewe ni injili, lakini tukiweza kufundisha watu, alafu Bwana atatulipa. Hakikisha kile unachokisema mbele ya watu kinaingia kwenye mioyo yao, kinazaa matunda, na Bwana akikipima aone ni ile ile angewafunza kama yeye angekuwepo pale. Tumusikilize Mungu, tusisikilize watu. Bwana wabariki sana. Amen.